Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya mchezo mkubwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeweza kufanyika katika mkoa wa Kagera, ambapo kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar ama wana Sukari siku ya leo walikuwa katika uwanja wao nyumbani wakicheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Simba Sports Club. Na ifahamike mchezo huo umeweza kumalizika baada ya timu ya soka ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa goli 2-0. Hii ni operation kabambe ya Simba Sports Club ya kuchukua alama tatu katika kanda ya Ziwa. Ifahamike tuliweza kushuhudia Simba Sports Club siku ya leo waliweza kucheza kwa kujituma kuhakikisha kwamba wanaondoka na alama tatu wakiwa Kagera. Na katika dakika ya 13 baada ya Clatous Chama Triple C, most valuable player katika Ligi Kuu Tanzania Bara, aliweza kudhihirisha yeye ni mwamba. Tulimshuhudia aliweza kukokota mpira kutoka nje ya boksi na kuingia nao ndani ya boksi kisha kumpa assist Luis Jose Miquissone, na Luis Jose Miquissone hakufanya makosa, aliweza kupiga mkwaju mkali na kumwacha hoi mlinda mlango wa kikosi cha Kagera, na Simba Sports Club wakapata bao la kuongoza. Lakini katika dakika ya 24 Chris Kope Mutshimba Mugalu akipokea pasi kutoka kwa Hassan Dilunga aliweza kuisaidia timu ya soka ya Simba kufunga bao la pili na kufunga ukurasa wa Simba katika kuscore siku ya leo. Ifahamike Mugalu anakuwa amefunga mabao 6 katika Ligi Kuu Tanzania Bara, huku Clatous Chama anakuwa amefunga magoli 7 katika Ligi Kuu Tanzania Bara na kutoa asisti 11. Lakini kwa upande mwingine Miquissone ambaye siku ya leo aliweza kupata kushinda goli, basi kwa upande wake anakuwa amefikisha mabao 6 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini kwa upande wa Simba mchezaji anayeongoza kufunga magoli ni mchezaji Meddie Kagere, kwa upande wake ana mabao 11, lakini kwa upande wa Boko ana mabao 10. Ukiachana na hiyo basi kikosi cha Simba Sports Club siku ya leo baada ya kuibuka na ushindi, tunaona kwa upande mwingine kupitia kwa msemaji wao, mmoja wa wasemaji ambao wanabwebwe sana katika Ligi Kuu Tanzania Bara, Haji Sunday Manara, kwa upande wake ameweza kuongelea ushindi wa Simba Sports Club. Ameweza kutoa maneno mazito sana, hususan akilenga klabu ya soka ya Yanga ambao kwa sasa ndiyo vinara katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kupitia kwa Haji Sunday Manara kwa upande wake ameweza kuposti matokeo ambayo Simba Sports Club wameweza kuyapata siku ya leo kule Kaitaba Kagera, kisha kuandika hivi: Alhamdulillah. Hapa Manara ameweza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Simba Sports Club wameweza kukipata. Lakini kwa upande mwingine akaandika hivi: kwani mwizi wetu anasemaje huko alipo, akimaanisha kwamba Yanga anasemaje kuhusiana na jinsi Simba anavyoshinda, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa ndio vinara katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Haikuishia hapo kwa Manara, akaandika hivi: huu ndio mwezi wetu wa kukaa kileleni na tukikaa ndio imetoka hiyo. Akaweka kimoji cha ndege kwamba wanapaa mpaka kwenda kuchukua kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara. Fahamu kwamba Simba wakiweza kumalizia viporo vyao basi wataweza kukaa kileleni, lakini kwa upande mwingine Simba wakitwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sasa watakuwa wametoa kombe hilo katika misimu minne mfululizo. Lakini ukiachana hiyo basi msimamo wa Vodacom Premier League unasemaje? Fahamu Yanga Sports Club wao ndio wanaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamecheza michezo 26, wameshinda michezo 16, wamesare michezo 9 na kupoteza mchezo mmoja. Wao wana alama 57. Huku Simba Sports Club wao wamecheza michezo 23, wameshinda michezo 17. Ndio timu ambayo imeshinda michezo mingi kuliko timu zote Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande mwingine Simba wamesare michezo minne na kupoteza michezo miwili na wana alama 55. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande mwingine Simba pamoja na Yanga wametofautiana kwa alama 2. Lakini kwa upande mwingine fahamu Jumamosi ya tarehe 24 Simba Sports Club watakuwa na kibarua cha kukabiliana na Gwambina katika jiji la Mwanza, na Simba akifanikiwa kuibuka na ushindi basi atakuwa na alama 58 na kuongoza ligi. Lakini siku ya Jumapili majira ya saa mbili na robo katika dimba la Mkapa, Yanga nao watakuwa na kibarua cha kukabiliana na Walamba Ice Cream, hasa wengine ni Azam Football Club katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo wiki hii tutaenda kushuhudia michezo mingine ikipigwa, lakini ambacho tumekuletea siku ya leo ni alichokisema Haji Sunday Manara kwa upande wake, na ifahamike tu tarehe zinakaribia, tarehe 8 ya mwezi wa 5 mwaka 2021 tutaweza kuishuhudia ile Kariakoo Derby, ambapo ni Simba na Yanga wataweza kukutana katika mzunguko wa pili wa Vodacom Premier League. Ifahamike Yanga wao wana kocha mpya Nasrin, lakini Simba wao wana kocha mzoefu, kocha Didier Gomes Da Rosa, ambaye mpaka sasa tunavyoongea tokea jiunge na kikosi cha Simba Sports Club hajapoteza mchezo wowote ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Na tunaona ameweza kutoa sare michezo miwili. Mchezo wa kwanza alitoa na Azam goli 2-2 na mchezo mwingine aliweza kutoa na Tanzania Prisons, na ifahamike watakutana tarehe 8. Kwa hiyo kaa nasi hapa hapa, kama huja subscribe, subscribe, ongea neno lolote kuhusiana na Simba na Yanga, ni nani ataibuka mbingwa wa Vodacom Premier League? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.